Yaani hapa ndo nyumbani hapa. Unapaona hapa? Ehe. Yaani hapa ndo nyumbani kwenu. Sawa baba eh? Haya baba eh? Ah bwana mtoto eh. Yaani wewe hapa ndo nyumbani bwana. Hey, hapa ndo nyumbani bwana. Yaani usiku mara yayu, mara nini mtoto kulia, unapewa nini? Yaani mtoto gani hali chakula bwana? Yaani hutaki kula chakula, kila muda ni maji tu. Unataka unitoe nije nipate kesi bwana. Hii serikali bwana. Ustawi wa jamii mimi sitaki kuja nyumbani kwamba nimelea mtoto, mtoto hali bwana. Jamani mama yako bwana. Mama yake bwana. Jamani, wenyewe. Wenyewe jamani. Wakuru. Wakurungwa. Ah bwana we. Inaonekana mpaka mama yako bwana hana shida na wewe bwana. Alishakutelekeza bwana. Haya bwana, mtoto wenu huyu hapa jamani, amenishinda jamani, mtanisamehe jamani. Haya bwana, we cheza bwana. We cheza bwana.
Babuliye alamagane laururiye
Mtoto, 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 mtoto. Yaani mtoto gani bwana? Yaani mimi nimekuokota najua bwana huyu ni mtoto bwana, ni binadamu. Yaani kumbe kila nikipita ananiambia bwana mtoto, hatumuoni. Eh? Ah bwana. Yaani bwana, mbona unanifanyia hivyo wewe mtoto wewe? Yaani unanifanyia hivyo. Yayu. Ah. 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 Yaani mwaka huu bwana utanitoa roho bwana, utaenda kuuza wapi bwana wewe mtoto wewe? Yaani roho yangu nauza wapi? Yaani utafaidika nini wewe sasa nikifa sasa hivi? Utaishi na nani wewe? Ah, Mungu wangu. Da. Ah bwana. Sawa bwana. Lakini mimi sishindwi dhambi. Yaani mimi nakurudisha bwana, nakurudisha kule kule. Yaani usinitanie bwana. Hauna shoti kweli wewe? Eh? Ah, kweli bwana, eh? Eh? Ah, tunarudi bwana. Tunarudi kule kule bwana. Mtoto, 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 mtoto. Yaani usijifanye jabali bwana. Usijifanye jabali. Mtoto wa mtume bwana. Yaani wewe ni kazi kusumbuana. Mtoto mara yayu, mara nini? Mtoto mara haonekani. Ah bwana, ah. Yaani mtoto haonekani. Nini? Ah, mimi siwezi bwana. Yaani siwezi. Ah, jamani. Ah. Ah. Ah bwana. Sipacha kabisa huyu. Wewe. Pacha kule, eh? Yule pale. Ah bwana, eti mnaitikia eh? Ah bwana, nayayuka bwana. Eh. Ah bwana.
Babuliye alamagane laururiye Madualala
Sasa ole wako uniletee tena eh? Eh. Yaani ukiona nikikwambia bwana yani usiku hakuna kukojoa, yani hakuna kukojoa. Ah. Yaani mimi bwana hata Pampers sina bwana, zimeisha bwana, tulia. Ah bwana wewe. Ah, kuna pacha tena jamani. Kule nimeona na umerudi huku jamani tena.
Ah bwana, mimi si nimeshakuleta lakini ati sio wewe kweli. Ah bwana.
Mtoto wa jini mahaba, mtoto mbito wa jini mahaba, sikufahamu wala sijawahi kukuona, najiuliza mama.
Hilder ibo mahada
Mzee karibu mzee wangu.
Asante.
Bwana mzee wangu, za tangu jana bwana, kama ulivyosema bwana, mimi nakuja kuangalia yule mtoto bwana. Inaonekana huyo mtoto namsingizia bwana. Haiwezekani mtoto wa miezi mingapi, miezi 5 au miezi 4, anakuwa anapotea na yayuka kama dragon. Yaani yule mtoto bwana hatari bwana.
Matatizo basi nimeshakufahamisha na kama ushaijua basi itakuwa vizuri zaidi. Au kama wana hatari ile basi ondoa shaka naye.
Ah bwana mzee, yaani hapa ndo nyumbani bwana.
Kama ndo nyumbani basi hapa hakuna ubaya. Nilikuwa napaona kusema hapa ndo nyumbani basi nilipokuta kule kadhania ndo nyumbani. Kama hapa ndo nyumbani hakuna ubaya.
Ah mzee mfano bwana, mbona unajifanya unasahau bwana? Yaani wewe barabara tumekutana barabarani, au na wewe uhagu na nani unazimua zimua kidogo.
Basi kuzimua kwa hapa, lakini hapa nilipokuja nikakukuta na hapa nao tumefikisha basi hapa kusema nyumbani sipatali. Mtu kutoka kazi mbili au zimu kwingine hapa sio mbaya.
Kwa hiyo siku nyingine unaweza ukanikuta hapa nyumbani alafu baadaye ukaja ukatoa hela kama M-Pesa bwana.
Basi hiyo siku nyingine ikiwa nazo hizo na mtu kutoa ya kawaida kama sisi tuko hamna.
Sasa unaponiambia bwana tupo nyumbani alafu unaniambia bwana tulipokutana njiani kwa nilikuwa nafikiri na nyumbani. Ah mzee wangu mbona unakuwa ajabu bwana. Yaani mzee mfano bwana, wewe maneno yako hayakuishi bwana, hakukauki bwana.
Basi kama iko si basi uzima wangu, lakini kwenye maziwa utakasirika, nikicheka basi wengine waje makumi mawili. Ngoja nyamaze, ngoja niseme, ngoja nicheke, lakini hapo kama kufurahi haya. Lakini bwana kwa ukweli hata kama nakasirika.
Ah bwana, mimi nikakukasirikia bwana. Najua wewe ni mzee mfano bwana, mzee wangu, yaani mzee wa ushauri. Japo kuwa mzee, unajua wanasema kwamba yaani unaweza kuwa na ndevu lakini usiwe na mambo ya busara bwana.
Basi Mungu mwenyewe atakavyo, kila kitu kina thamani. Ya mtu ana busara, mwingine hata darasa moja anasema wewe kachelewa, kumbe ni mavazi yake ya kistaarabu, lakini mambo yake.
Unajua mzee wangu mimi nilichokupenda ni kitu kimoja. Unajua kuna movie moja niliwahi kuiangalia ya wanani ya Uingereza bwana. Yaani unafanana na kuna jambazi alikuwemo mle bwana. Yaani unafanana na yule jambazi bwana. Na yule mzee alikuwa na yaani alikuwa anajiita mzee nani? Mzee mfano. Kwa hiyo na mimi ndio maana nikakupa jina la mzee mifano bwana.
Basi Basi kama mimi ndo jambazi, lakini sikukabi hata sina hasira.
Au mnafanana.
Lakini jambazi kwa kweli hapa ndipo kwa rafiki kwa hakuna.
Bwana Ali wewe. Bwana Ali wewe. Njoo bwana, mzee anakuita hapa bwana. Alafu unajifanya unadharau bwana. Yaani mimi nakuita mara mbili mbili au uenda afu uelewi bwana. Yaani ukisema unayayuka unaenda kwenye misheni nani kwenye mambo yako mshele yako bwana, unajifanya uko busy kweli. Alafu nakuita hutaki kuja bwana. Njoo bwana. Yaani mimi nakuita bwana. Yaani ungekuwa kwenye msele yako bwana unaenda unge nani ungekimbia bwana. Alafu acha dharau bwana. Ah bwana. Yaani wewe unafanya surprise bwana. Ah. Mtoto huyo bwana.
Kaka.
Mtoto huyo hapa bwana.
Ulikuwa unamuita nani?
Ah bwana, mtoto si ndio huyo bwana, nimeshamuita au hujamuona?
Kumuona nishamuona, lakini mwito wake nilikuwa sijausikia. Lakini nikaja hapa nashukuru.
Ah bwana, yaani mzee mfano wewe bwana una mambo mengi bwana. Yaani wewe nakuita mtoto ndio huyu bwana.
Sasa kama ndio huyo, hakuna ubaya. Japo nimemuona lakini hapa hivi namuweka hapa na nafurahisha wewe. Unasema macho mikono yake hapa mwenye yeye ali basi asilie tu kama nimemfunya.
Kwa hiyo inaonekana wewe au wewe mchawi mwenyewe, maana unaona uogopi vitu vya ajabu. Yaani mtoto anakuja hata kushtuka ushtuki bwana.
Ah, kwa mtoto sasa sina. Hata kama kuja polisi kule, sisi sina makosa sisi tuki.
Afande bwana, afande mzee mfano bwana.
Basi kama mfano ndio hata kama sina geti ndani, kama sina kama maskini sina mshtuko. Lakini kwa na mali kama una geti utasungizia wenyewe una karaha.
Yaani wengine wanamuogopa kumshika bwana.
Sasa kama anamuogopa hata mimi haka alifunya wala aliharibu haka naona ana kasoro. Hata nikojolea hapa sina sina naye.
Haya bwana. Mtoto bwana. Oye. Wewe.
Naona amekuheshimu bwana, mpaka sasa hivi hajayeyuka, amekuheshimu huyu.
Ah, baba ningeheshimiwa hata kuzidi kuliko na kinzarau. Hata kama kuweka huko kama vile unasingizia kumbe kweli.
Kwa hiyo nilikuwa namsingizia yayuke. Wewe usimemwona mwenyewe ametoka ndani, mimi nimemleta bwana.
Sasa kama kaweka mwenyewe haya, lakini amali kishafika hapa sina mashaka naye. Lakini wakati tunamuita wale nimesikia sauti tu naita huko, lakini sina shaka naye kiumbe. Ndio kuna mwingine huko kama ndio yeye hata mashaka sina.
Eh bwana, eh. Kwa hiyo ndo maana nasema bwana, mtoto ndo huyu bwana. Yaani mtoto ndo huyu, komando lijali bwana, huyu hapa anasumbua huyu. Yaani huyu hapa sio ametoka kwenye dunia ya saba huyu. Kule anaposema si dunia ya nini kule. Eh. Kwa hiyo bwana, mtoto ndo huyu. Bwana we, rudi ndani ukalale bwana.
Haya.
Nasema rudi ndani ukalale bwana.
Haya, usemi wako kusikia.
Mtoto Arnold bwana. Eh?
Umeondoka?
Eh, ameondoka bwana.
Kaondoka wapi?
Ameenda kulala bwana.
Kama kaenda kulala, akaondoka kaondoka, hakuna hoja.
Eh bwana, ameenda kulala bwana. Huyu yaani hapa anajiendesha kama usukani wa gari bwana. Yaani wala asumbui.
Kusumbua kusumbua basi vizuri.
Eh.
Na basi kwa mwenye kusumbua. Mmoja kashaondoka hata sina naye sina. Na hapa nimekaa naye hajanilia kanaona hapa mtulivu. Kama ana majonzi basi kwa upande wako.
Basi bwana, mimi nashukuru mzee Mfano bwana kuja kunisalimia bwana. Eh, kuja kunijulia hali. Eh bwana. Yaani hapa siku nyingine bwana, kama utanani usisite bwana. Hapa ndo nyumbani bwana. Mimi naishi na mwanangu hapa ndani bwana. Eh, mwanangu Komando Arnold bwana, naishi naye humu ndani. Mimi nakomaa naye. Japokuwa watu wengine wanamuogopa huko mtaani huko. Eh, wakiona nambeba bwana, hata kumgusa hawataki kumgusa bwana, wanamuogopa. Eh, si mtoto jini bwana, mtoto anayayuka.
Kumwogopa kwao na kuhofia kwao, hiyo nusura. Ilikuwa ni wengine mwenyewe kakatalia pale, hajakatalia wewe kwa kweli anatulia, basi yote kheri. Na mimi naondoka.
Basi sawa mzee wangu, tutaonana mzee wangu.
Sasa kama sawa Mungu akijalia tutaonana, lakini kwa ajili kukutana naye si yake Mungu.
Eh, kwa uwezo wa Mungu tutaonana mzee wangu.
Basi basi kuonana vizuri, hiyo kwa uwezo wake. Sisi tutaonana, pengine usinione tena.
Sawa, unaweza ukaondoka, hamna shida mzee wangu.
Kama nikaondoka hakuna shida, basi haya.
Sawa.
Isije kawa shida. Kama una shida basi vizuri. Kwa nini unakuwa kwa una shida afu mimi naondoka nasema napatia kumbe?
Ah bwana, hamna shida bwana.
Kama kuna shida wao nifiche mimi, lakini usifiche mimi.
Ah, mimi sikufichi bwana.
Haya.
Mimi sikufichi chochote bwana.
Unifiche haya.
Yaani mzee unaongea bwana.
Mtoto mtoto wa jini mahaba, mtoto mtoto wa jini mahaba. Sikufahamu wala sijawahi kukuona, najiuliza mama uko wapi? Maana mwanao amekukumbuka, naishi na mwanangu kwa furaha, sijui mama uko wapi mama, mtoto wa uko wapi mama, mtoto wa Andoto ni kuamini, umu kukubali, umu ila acha niishi naye, nitamlea ila usimsahau.